William Mahalu, mkuu wa idara ya upasuaji wa vifua na moyo. Maradhi ya moyo yapo, tutake tusitake, yapo na yatakuwapo kwa muda mrefu, na ndio maana sasa hivi tunajaribu kuyatafutia tiba, na pia kuna mbinu mbili tatu za kujaribu kuyapunguza haya maradhi. Maradhi ya moyo hutibiwa aidha kwa dawa au kwa upasuaji. Hapa Bugando tulianza na operation za moyo 2008, na toka wakati huo tumefanya takriban wagonjwa 352, ingawaje baadaye hapa tulisita kwa sababu moja au mbili. Ya kwanza ilikuwa wataalamu wetu wote ambao tulikuwa tumejaribu kujifunza wote walihamia taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, na ikabidi sasa tuanze upya kutafuta wataalamu wengine. Na kwa sasa hivi nashukuru kusema kwamba tuna timu ya madaktari kama wane hivi ambao wako katika mafunzo katika hatua mbalimbali. Tumekuwa na wagonjwa ambao nashukuru kusema wamefanikisha operation hizo hao tuliowafanyia hapa. Tumekuwa na mgonjwa kama Lucy ambaye alifanywa 2009. Leo hii nafurahi kusema yuko form 4. Tulikuwa na mgonjwa Esther ambaye naye alifanyiwa kama miaka 10 iliyopita, naye anaendelea sasa hivi yuko form 3. Lakini operation hizo ambazo sio za kusimamisha moyo zimekuwa zikiendelea kwa muda wote huu, na hata juzi juzi tumefanya nyingine kumfanyia mtoto mmoja Daniel ambaye hapo awali alikuwa aende Dar es Salaam, mama hakujiweza, hana nauli ya kumfikisha huko, lakini baadaye tulipoona kwamba tumejitayarisha na vifaa vyetu vimekamilika tena, tulianza kumfanyia. Sasa hivi tuko katika hatua za kujiandaa na operation kubwa za moyo, hizo za kusimamisha moyo, na tunategemea labda mwezi ujao au mwezi wa 10 wa mwanzoni tutakuwa tumezianza tena. Tulisitisha kidogo tena kwa sababu ya huu ugonjwa wa COVID, kwa kuwa ulitubana kidogo katika mahali petu pa kuweka wagonjwa hawa baada ya operation. Lakini pia nia yetu ni kutengeneza na sisi taasisi ya moyo ya kanda hii, na hatua zimeshapigwa za kutosha kujiandaa na kitu kama hiki. Baraza la Maaskofu wametupa kiwanja hapa karibu na Bugando, michoro na ramani na gharama zimeshatayarishwa, na hivi karibuni tutawaomba wadau wetu pia tusaidiane pamoja na hospitali ili tuweze kutengeneza hii taasisi yetu. Itawapunguzia sana safari wagonjwa wetu. Ukifikiria mgonjwa hapa aende kutibiwa au kufanya operation Dar es Salaam, alafu anarudi tena na anaambiwa tena baada ya mwezi mmoja urudi kwa ajili ya kuchekiwa, gharama hizo ni kubwa sana. Licha ya hayo, hata ile usumbufu wa kusafiri, huwa nilikuwa najisikia vibaya sana wakati hatujaanza hizo operation. Ukiona na mgonjwa yuko anatoka hapa Igogo ambako anakuja kwa mguu kuja hospitali hii na mtoto wake anafanyiwa operation, alafu mtoto huyo huyo anamwambia aende mpaka Dar es Salaam ambako itabidi atafute nauli, afike kule ni ugenini, hajui mtu wala kitu, na mazingira ya kule ni tofauti kabisa na mazingira ya hapa. Na bahati mbaya wakati mwingine tumetuma wagonjwa kule wakaambiwa nenda urudi tena baada ya miezi 6. Na haya ndio yametusukuma sisi tuweze kufanya kwamba sasa hebu na sisi tujiandae na taasisi yetu. Katika sherehe hizi za miaka 50 za kuadhimisha miaka 50 ya Bugando, tunategemea pia tutaonyesha kazi zetu tulizozifanya toka wakati ule mpaka wakati huu. Tutakuwa na hao wagonjwa wachache ambao tunaweza kuwapata wa karibuni ili waweze kutoa ushuhuda wao na jinsi walivyonufaika na huduma hii. Lakini pia wakati huo huo tunategemea kuanza kufanya mchakato wa kuwaomba wadau wetu ili tufanikishe kutengeneza hiyo taasisi yetu.